Na kikosi cha usalama barabarani walitangaza kuanza kwa maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani, ambapo basi katika mchakato huo basi kabla ya kufika huko Star TV tukaona tuzungumze hili, tujadili, na hili ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika suala zima la usalama barabarani. Tumekuwa tukiona ajali tofauti tofauti zikitokea ambazo zikihusisha kada tofauti tofauti kama magari, pikipiki na kadha wa kadha. Lakini basi katika kutambua ni kwa nini haya yanatokea, tukaamua tuwaite hawa kikosi cha usalama barabarani ili watuambie ni nini kinatokea na sheria zikoje. Lakini pia katika hilo pia tulisikia wanashirikiana na kampuni ya bia Tanzania TBL katika kuhakikisha kwamba tatizo hili au majanga haya ya ajali yanapungua hapa Tanzania au kuona kabisa yanakwisha. Basi katika kuletea haya yote, naitwa Josephine Mwaiswaga, mimi ni mtangazaji wako katika kipindi hiki, lakini pia nitakuwa naye Emma Urio, yeye ni meneja wa mambo ya nje ya mawasiliano kutoka kampuni ya bia ya TBL. Alikadhalika nitakuwa naye Abel Swai, yeye ni mrakibu msaidizi wa polisi mkuu kitengo cha elimu kwa watafiti makao makuu ya usalama barabarani. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Emma. Okay. Labda kabla tujaenda mbele zaidi na kujua kile ambacho mnakiandaa katika swala zima la maandalizi haya ya wiki ya usalama barabarani ambayo yanatarajia kufanyika punde tu pengine mwezi ujao hapa, nini hasa kimejili katika swala zima la utayarishaji na maandalizi ya usalama huo wa barabarani au wiki hii ya usalama barabarani? Kwako nianze.
Asante sana ndugu mtangazaji, pia mtazamaji wetu wa Star TV. Jeshi la polisi likishirikiana na TBL na wadau mbalimbali katika swala zima la maandalizi ya Juma la Nenda kwa Usalama Barabarani mwaka 2015. Kwa kweli sasa hivi tunafikia ukingoni, kwa maana ya kwamba wiki ya Nenda kwa Usalama kitaifa mwaka huu itafanyika katika jiji la Tanga na itaanza rasmi tarehe 3 mwezi wa 8 hadi tarehe 7. Yako mambo mengi ambayo yatajiri katika maonesho haya, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu katika shule za msingi wilaya takriban wilaya 6 katika jiji la Tanga. Lakini katika uwanja wa Tangamano kutakuwa na wadau mbalimbali ambao sasa wao wamebobea katika masuala ya usalama barabarani, ambao nao ama kwa hakika watatoa elimu hii ya usalama barabarani kwa makundi yote ambayo sasa yataitika wito huu kwamba wafike katika uwanja wa Tangamano ili na wao waweze kupata elimu ama kile ambacho labda kwa namna moja ama nyingine pengine alikuwa hana majibu sahihi. Sasa mimi nawataka basi wakazi wote wa jiji la Tanga na jirani na mikoa jirani wafike wao wenyewe wakapate elimu hii ya usalama barabarani kwa wadau mbalimbali ambao watatoka maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, VETA, na wadau mbalimbali ambao sasa aidha bima watakuwa mahali pale na kikosi kizima cha jeshi la polisi kwa maana polisi trafiki na vitengo vyake vyote vinavyounganisha jeshi la polisi ambao sasa watatoa elimu katika maeneo yale.
Okay. Shukrani sana kwa maelezo hayo na ufafanuzi ambao umeutoa kuhusiana na swala zima la mchakato wa maandalizi haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama. Labda Bwana Abel, kwa muda mrefu sana tumekuwa tukisikia maadhimisho haya na takribani miaka 7 sasa yameadhimishwa tangu yameanza kufanyika hapa nchini Tanzania. Lakini kwa nini bado tunaona kila wakati ajali hizi zikiendelea endelea tu kuwapo? Maadhimisho haya hasa yanasaidiaje labda kupunguza au yamesaidia kupunguza wimbi hili la ajali za barabarani?
Ndugu mtangazaji, niseme kwamba maadhimisho haya yamefanyika kwa mfululizo muda mrefu kuanzia mwaka 1977. Lakini nachoweza kusema kwamba nia na madhumuni ya kuwa na wiki ya Nenda kwa Usalama ni kukumbushana wajibu, kile ambacho sasa huyu dereva amejifunza darasani kwa nadharia na vitendo barabarani. Sasa tunamrejesha pale, kwa sababu inawezekana kwamba toka alipohudhuria yale mafunzo hajawahi kwenda hata kozi ya msasa, hajawahi kwenda kwenye makongamano yanayohusiana na mambo ya usalama barabarani. Kwa hivyo sisi jeshi la polisi tunawarejesha sasa kuwakumbusha wajibu na haki zao wanapokuwa katika utumiaji wa barabara.
Barabara,
Lakini si madereva tu peke yake, hata haya makundi mengine, kwa mfano waenda kwa miguu, waenda kwa baisikeli, wasukuma mikokoteni, wasogaji wa nyama na makundi yote kwa ujumla.
bodaboda.
Lakini niseme swala la ajali kutokea ni jambo ambalo halikusudiwi, ni jambo ambalo linatokea ghafla, Achilia mbali kwamba wako wengine ambao sasa kwa ajili ya kutokuwa na utii wa sheria bila shuruti wanapelekea madhara haya ambayo yanajitokeza, ambapo tunasema kwamba epukana na uzembe barabarani ili usisababishe ajali, vifo au majeruhi kwa watu wengine wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo sasa niseme kwamba haya makundi ambayo sasa yanaendelea kufanya mapuuza ya utii wa sheria bila shuruti, tuseme kwamba sasa ni hulka, na hulka ni tabia ambayo haina utaratibu, haina formula. Yawezekana kwamba dereva amesafiri kutoka labda Dodoma kuja Dar es Salaam, alikuwa anaenda kwa mtiririko ambao sasa kwa mujibu wa sheria na taratibu, kwa kufuata vibao mbalimbali au alama barabara zilizoko barabarani, lakini anaona kwamba labda kuna dereva mwingine ambaye ni mzembe tu, ameamua kukurupuka, anakwenda mbio. Sasa yeye anasema mbona ukanipita? Kwa hiyo kunaanza kuwa na ligi ya kwanza kufukuzana. Kwa hiyo sasa tunasema subira yavuta heri, haraka haraka haina baraka.
Ina baraka.
Sasa huyu dereva mweledi, dereva makini, dereva anayejitambua ni yule ambaye anafuata masharti, kanuni na taratibu mbalimbali zilizoko barabarani, sio kwa kuigiliza kwamba mwenzangu kanika fanya hivi na mimi nifanye hivi. Hapana. Tunapofanya mashindano au mapuuza ya namna hiyo, ndiyo yanapelekea kwa chanzo cha ajali za barabarani. Na ndio maana tunasema kwamba vyanzo vya ajali za barabarani ni mwendo kasi, ulevi, uzembe wa miundombinu, uzembe wa madereva, uzembe wa tembea kwa miguu, uzembe wa sukuma mikokoteni. Kwa hiyo kila kundi litakapokuwa linazembea mahali pamoja, basi lazima kutakuwa na msuguano wa kundi jingine na kundi jingine kutokuwa kufuata sheria. Kwa hiyo kila kundi likiheshimu kundi jingine, ina maana kwamba tutaenda sawia katika utii wa sheria bila shuruti kule barabarani.
Okay, shukrani sana. Nirejee kwako Eva. Nyinyi ni TBL na TBL mmekuwa mkishiriki katika mambo tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba jamii inaenda na pengine changamoto zinaondoka ambazo zilikuwa zinawabili Tanzania. Labda nini kiliwasukuma nyinyi mpaka mkaamua kushirikiana na kikosi cha usalama barabarani katika wiki hii ya usalama barabarani?
Asante Josephine. Huu ni mwaka wa 7 ambao TBL inashiriki na Jeshi la Polisi ya Tanzania kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama, na huu ni mwaka wa 3 mfululizo ambayo tumeshirikiana na Jeshi la Polisi Tanzania, kikosi cha afya, kwenye zoezi la upimaji wa afya wa madereva wa mabasi na malori ya masafa marefu. Na sababu ambayo tumefanya hivyo ni kwa ajili hawa madereva ni watumiaji wakubwa wa barabara zetu, na huwa wanatumia muda mwingi barabarani, wanabeba abiria na wanabeba mizigo. Kwa hiyo wengine wapati fursa ya kupima afya zao, kujua hali yao kabla ya kuingia barabarani. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba wanapimwa afya zao, tunapima malaria, wanapimwa shinikizo la damu kama iko juu au chini. Kuna pia ushauri nasaha wa upimaji wa VVU na pia wanapimwa macho, na wanaopima ni madaktari na manesi kutoka kikosi cha afya cha Jeshi la Polisi. Mwaka huu vituo vya kufanya vipimo hivi vitakuwa Mikese ambayo iko mkoa wa Pwani, Msata ambayo iko mkoa wa Morogoro na pia Segera Tanga.
Okay. Na maana kuna zoezi ambalo mnalifanya sasa la kufanya utafiti wa afya za madereva ama kupima.
Kupima, upimaji ndio.
Okay, kwa hiyo mnapima kwa hiari.